Nchini Kenya bana, kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anajiita Yesu wa Tongareni. Unamkumbuka yule wa salamu za Yesu, anayesema nalikuwepo sijui nini. Sasa kulikuwa na taarifa kwamba alikamatwa na nini. Sasa kilichotokea ni kwamba kiongozi huyu wa kanisa la New Jerusalem EliudWakesa almaarufu kama Yesu wa Tongaren ameachiliwa huru na mahakama ya Bungoma baada ya kukaa rumande kwa siku 5 mfululizo. Upande wa mashtaka unasema kuwa hawana ushahidi dhidi yake, so wameamua kumwachia. Sasa kama nilivyokuambia, alikamatwa hapo awali. Bwana Wekesa alishtakiwa katika itikadi kali, utakatishaji wa fedha, kupata, kumiliki na kutumia mapato ya uhalifu na kusimamia jamii isiyo halali. Sasa taarifa mpya ni kwamba kiongozi huyu wa kanisa la New Jerusalem EliudWakesa Yesu wa Tongaren ameachiwa. Unakumbuka kulikuwa na visa vingi vingi hapo katikati baada ya kusambaa kwa video yake Yesu wa Tongaren, na kuonekana yeye anasema ndo Yesu. Kukawa na vitu vingi sana, watu wakawa wanajiuliza. Sasa ile ilikuwa ni before Easter, before Pasaka ile. Watu wakasema okay, sasa wewe si unasema wewe ni Yesu, tutakusurubu. Yaani ikifika kipindi kile cha Kwaresma, Yesu inatakiwa awekwe msalabani, tutakusurubu. Na ikaonekana huyu Yesu wa Tongaren sasa amekimbilia polisi, kwa maana anasema watu wanahatarisha maisha yake, maisha yake yako hatarini. So sasa hivi baadaye tulisikia akatoka akaachiwa na nini, lakini akaja kukamatwa tena kwa makosa mengine. Sasa habari mpya ni kwamba kiongozi huyu ameachiwa huru kutokana na kwamba hakuna ushahidi kwenye hizo kesi ambazo ZINAMKABILI. So Yesu wa Tongaren yuko huru, lakini nafikiri wengi wanamfahamu kwa sababu video yake ili trend kweli kweli. Yule salamu za Yesu na alikuwepo sijui nini hivyo, lakini ndio hivyo, taarifa mpya ni kwamba ameachiwa huru.